Mheshimiwa mgeni rasmi, kabla ya kumkaribisha Sheikh Nuruddin Kishki kwa mara nyingine kwa ajili ya maelezo kidogo kuhusiana na hichi tulichokifanya mnamo tarehe 10 mwezi huu wa 10, tarehe 10 mwezi wa 10 katika hoteli ya Hayat pale Kilimanjaro zamani, tulizindua au Sheikh Nuruddin Kishki alizindua kitabu hichi, Kwa Nini Amani. Kitabu hiki alikizindua Sheikh Nuruddin Kishki, Kwa Nini Amani, na mgeni rasmi pale alikuwa ni Mheshimiwa mzee wetu Rais mstaafu wa awamu ya pili Alhaj Ali Hassan Mwinyi, ndo alikuwa mgeni rasmi. Humu utapata kwa nini amani, na humu kaongea uadilifu, kaongea haki, kaongea usawa, kaongea amani. Kwa nini katunga kitabu hichi? Kwa hiyo leo Mheshimiwa, kila aliyehudhuria hapa insha Allah atapata kopi ya kitabu hiki, na kama unavyoona mbele yako pale waumini wameshaanza kugaiwa hivi vitabu. Tukisema kwa gharama tu ya kawaida kukiuza kitabu hiki kwa vile quality yake iliyokuwa si chini ya shilingi 20,000, lakini alhamdulillah tunatoa kila aliyehudhuria, na tunaomba kila mtu aliyehudhuria atakayepata kitabu hichi akisome ataelewa kwa nini amani. Na leo tuna watu hapa karibu 1200. Kwa hiyo kila mtu atapata kopi yake. Lakini sambamba na hilo, Mheshimiwa mgeni rasmi, Sheikh Nuruddin Kishki atakukabidhi wewe vitabu visivyopungua 10 kwa ajili ya ofisi yako. Kwa hiyo baada ya kulisema hili, nichukue fursa hii sasa kumkaribisha Sheikh Nuruddin Kishki ili aje kutuelewesha juu ya kile kisomo kilichofanywa hapa, na baada ya hapo tutaendelea na kipi ambacho kitafuata.
Mheshimiwa mkuu wetu mpya kabisa wa wilaya yetu ya Temeke, ndugu yetu, mwenzetu, rafiki yetu almaruf Godwin Gondwe, Mheshimiwa Sharif Abdul Qadir, rais wa taasisi yetu, Mheshimiwa Sheikh Tauba almaarufu, Mheshimiwa Sheikh Hashim Madenge, waheshimiwa Waislamu na Watanzania kwa ujumla, niseme assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kama nilivyotangulia kusema hapo awali, leo tarehe 23 mwezi huu wa 10 mwaka huu 2020, taasisi yetu ya Al-Hikma Foundation yenye makao makuu yake hapa hapa Temeke, mji wa makeke, watu wake hatupendi upweke, na ukikaa vibaya tunakupiga mateke.
Rudia, rudia, rudia Sheikh. Rudia hiyo haijasikika.
Maana kuna mwingine anasema ni mji wa wanaume, au sio bwana? Mkuu wetu wa wilaya, karibu bwana kwenye mji wa wanaume. Wanasema TMK wanaume, karibu sana. Taasisi yetu Al-Hikma Foundation ikiwa ni taasisi ya kidini, lakini pia inayofanya shughuli zake za kidini na za kijamii kwa ujumla, siku zote hatupo nyuma katika uzalendo, hatupo nyuma katika kupigania mambo mbalimbali yaliyo mema na kupiga vita mambo mbalimbali yaliyo maovu. Wakati ndugu zetu wana wa siasa wanavyolumbana, wanavyogombana na hata kauli zingine ni za kutishia amani wa Tanzania kupitia majukwaa ya siasa, na baya zaidi hata baadhi ya viongozi wa dini nao kupotoka na kuchupa mipaka, na moja kwa moja tunawaona wakijihusisha na siasa na ukampeni manager. Sisi Al-Hikma Foundation tunasema tupo katikati. Sisi shida yetu ni amani, kwa sababu Mola wetu ni amani, Dini yetu ni dini ya amani, hata salamu yetu, maamkizi yetu ni maamkizi ya amani. Waislamu tukisalimiana Kiarabu tunasema nini? Hebu semeni kwa nguvu. Sijasikia, sijasikia. Maana yake nini? Amani ya Mola iwe juu yako. Sisi kama Al-Hikma Foundation leo tumeona kuandaa dua hii kubwa iliyohusisha watu takriban 1000 na Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, hapo nyuma kuna jengo lingine watu wamekaa kama unavyoona mpaka mwisho huko, na tumetoa kadi hizo kwa idadi hiyo. Kwa hiyo kila aliyeingia humo ndani ameingia kwa utaratibu huo, kwa sababu ya uwanja wetu ni mdogo, tukisema tuwajaze Temeke nzima hapa hatutoweza. Kwa tulichofanya, misikiti ya jirani tuliwapelekea kadi 200 200, na hao ndio wawe wawakilishi wa waumini wengine katika misikiti hiyo husika. Kwa nini leo tumeamua kuandaa dua ya kuomba amani na kumwomba Mola wetu mtukufu jahazi letu la MV Tanzania iweze kuvuka salama salmin katika bahari nzito yenye mawimbi mazito tarehe 28 mwezi huu? Kwa nini? Kwa sababu kuliombea taifa ni sunna ya nabii wetu Ibrahim. Baba yetu, baba wa imani, baba wa manabii, Nabii Ibrahim alayhi salam, ambaye hatuwezi kumfikia kwa imani wala uchamungu wala uadilifu, aliliombea taifa lake. Katika sura ya pili Al-Baqara aya nambari 127 ameomba, amesema: Rabbi ja'al hadha baladan amina, ewe Mola wangu mlezi ujalie mji huu kuwa ni mji wa amani. Kisha akasema warzuq ahlahu min athamarati man amana minhum billahi wal yawmil akhir. Kisha akawaombea matunda mbalimbali, mazao mbalimbali na riziki mbalimbali watu wake. Ndugu zangu Waislamu na Watanzania kwa ujumla, ndugu zangu Waislamu na Watanzania kwa ujumla, katika aya hii, aya nambari 127 sura ya pili Suratul Baqara, yaonyesha Nabii Ibrahim alimuomba Mola wake mambo makuu mangapi? Mambo makuu mangapi? Mawili, eh? Jambo la kwanza ameliombea taifa lake na mji wake suala zima la amani. Jambo la pili, amewaombea watu wake Mola awape riziki, matunda mbalimbali kwa mapana na marefu katika wale waliomwamini Mola na kuiamini siku ya mwisho. Kati ya amani na riziki, kipi alichokitanguliza Nabii Ibrahim katika aya hii? Ametanguliza amani. Kwa nini? Pasipo na amani hata riziki haiwezi kwenda kinywani, hata maisha hayawezi kuwa ya raha na furaha, hata biashara haziwezi kufanyika, hata ibada haziwezi kufanyika. Kwa hiyo Al-Hikma Foundation tumo ndani ya mstari wa dini chini ya Qur'ani tukufu na sunna za Bwana Mtume Muhammad. Nenda tena katika suratu Ibrahim utaona kasema rabbi ij'al hadhal balada amina, katumia albalada. Suratu Al-Baqara kasema hadha baladan amina. Asija katokea mtu akasema unajua hawa Al-Hikma. Kama kuna mtu ana aya nyingine ambayo inaomba kinyume na amani, inaomba vita, ajitokeze atupe hiyo aya. Na mimi nakwambia katu aya hii kwenye Qur'ani haipo, labda itakuwa tu aya hii ipo kwetu sisi watu wa Temeke, maneno yetu ya mtaani, yale maneno ya liwalo na liwe na safari hii kitaeleweka. Kwani sisi tunatetea nini? Eh bwana, kwani Waislamu tarehe 28 tuna vita vya jihadi? Na kuulizeni nyie wafuasi wa wanasiasa hao, tarehe 28 kuna vita vya jihadi vya kwenda peponi?
Msije mkatumika mkawa sababu ya kumwaga damu. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema, la yazalu almu'minu fi fushatin min dinihi ma lam yusib daman harama, muumini hatoacha kuja siku ya Kiyama akiwa kifua mbele, tena ana amani ya kutosha, ana CV nzuri, ukurasa wake na faili lake mbele ya Mola mtukufu ni ukurasa ulio mweupe kabisa, pindi ambapo hajapatapo kumwaga damu katika maisha yake. Mwisho, pengine mngelitaka kusikia Al-Hikma Foundation inasemaje, tuchague chama gani na tuchague mgombea gani, wagombea gani, si ndio eh? Al-Hikma Foundation hatuna desturi na taratibu hizo za kuwaambia Waislamu na Watanzania chagueni chama fulani au wagombea fulani, bali sisi tutakupeni wasifu wa wagombea wanaotufaa. Sasa katika huo wasifu, kama kuna mtu kapata dongo, ina maana tumerusha dongo kwenye kiza, anaisema yala, huyo ndo tumempiga eh? Nisikizeni vizuri, kipindi hiki Waislamu natusikiliza kwa masikio ya siasa sana. Shehe hata akitoa aya ya Qur'ani, wewe unaipindisha unapeleka kwenye chama chako. Chama chako sio bora kuliko Qur'ani tukufu. Allah alipotaka kumuumba Nabii Adam aliwaambia malaika, inni ja'ilun fil ardi khalifa, hakika yangu mimi nataka nimuumbe kiongozi na mtawala katika ardhi. Malaika wakastuka, wakaweka wasiwasi na angalizo, qalu ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dima, Mola mlezi, unataka kumpeleka mtawala kiongozi, unataka kumuumba Adam na kizazi chake ndio waongoze na kutawala dunia hii, viumbe ambao watakuja kuleta ufisadi, uharibifu katika ardhi yako na kumwaga damu. Malaika wamekuwa na wasiwasi, watoto wa Adamu tutakuja kuichafua dunia kwa vitu vikuu viwili: uharibifu, ufisadi na umwagaji wa damu. Baba yetu Adam ameishi miaka 1000 mpaka anakufa kama kiongozi na khalifa katika ardhi hii, hajapatapo kuleta ufisadi wala uharibifu katika ardhi ya Mungu, wala hajapatapo kumwaga damu. Lakini leo dunia yetu inanuka, ina ufisadi, imechafuka, kuna mwagaji wa damu, kuna mtikisiko wa amani. Vyote vinasababishwa na sisi watoto wa Adam. Angalizo la malaika na wasiwasi wa malaika vimetimia, vijatimia? Malaika walisema watakuja kumwaga damu hawa, watakuja kuharibu dunia, wataleta ufisadi. Ndivyo ilivyokuwa. Kupitia aya hii, diwani anaitufaa, mbunge anaitufaa, rais anaitufaa, ni yule ambaye hatoleta ufisadi na uharibifu katika ardhi yetu ya Tanzania. Mosi. Pili, hatomwaga damu, atasimamia amani yetu na utulivu wetu kwa ujumla. Tatu, twende katika sura 38, sura Sad. Allah alimwambia Nabii Daud, ya Daudu inna ja'alnaka khalifatan fil ardi, ewe Daudi, hakika yangu mimi nimekujalia kuwa mtawala na kiongozi katika ardhi. Fahkum baina nnasi bilhaq, hukumu baina ya watu kwa haki. Pia tunahitaji diwani mwadilifu, mwaminifu na mtenda haki, na tunamuhitaji mbunge mwaminifu, mwadilifu na mtenda haki, na tunamhitaji rais mwaminifu, mwadilifu na mtenda haki. Sasa ukisema sifa hizi hunazo wewe, shauri yako. Mimi sijakutaja jina. Nimemtaja jina mtu hapa? Waislamu, nimemtaja mtu jina? Ukitoka hapo unajua Sheikh Kishki, Mzaramo wa Temeke, mtoto wa Temeke, hapa bana alikuwa anakusudia chama fulani tukichague, utapata dhambi. Ni dhana zako. Sijataja jina la chama wala mgombea, nimetaja wasifu. Mgombea wako kama hatokuwa na wasifu hizi hafai. Unasemaje? Mwisho, tunahitaji viongozi watakaokuja kusimamia maadili ya nchi yetu na kupambana na mmomonyoko wa maadili.
Ndugu yangu, rafiki yangu, Mheshimiwa mkuu wa wilaya, Temeke ni wilaya nzuri sana, lakini siku hizi kuna mmomonyoko wa maadili. Nikuombe kwa niaba ya wakazi hawa, mtaa wetu huu wa Temeke Usokota, siku hizi kuna makahaba wanajiuza saa 2 usiku wazi kabisa. Huu ni mmomonyoko wa maadili. Hata kama serikali mnasema hamuna dini, lazima msimamie maadili, vinginevyo serikali pia itaenda kujibu siku ya kiyama kwa Mungu. Nanielewa? Ombi hili ni sahihi kulifikisha kwa mkuu wa wilaya au sio sahihi? Sie zamani tuko tunasema Temeke bana shamba huko wako mtaa wa Ohio si wapi mjini. Siku hizi bana mpaka Temeke wamejaa shehe. Ukipita hovyo shehe na gari lako katikati ya barabara 5 6, anakaa katikati ya barabara na anafunua vyombo vyake, anakushawishi. Sasa Mwenyezi Mungu hawezi kulibariki taifa hili ikiwa kuna mmomonyoko wa maadili. Tunahitaji viongozi wa kusimamia maadili ya nchi yetu, kupiga vita maovu na kuamrisha mema mbalimbali. Hao ndio viongozi tunawataka. Ikiwa diwani wako hana sifa hizo, usinichukie mie. Diwani wako hatufai, hana sifa nzuri za yeye kuwa kiongozi wetu. Ikiwa mbunge wako hana sifa hizo, sifa zipi? Awe imara kupiga vita ufisadi na uharibifu katika Tanzania, asimamie amani ya nchi hii. Tunahitaji amani bwana. Tatu, awe mwadilifu, atende haki, usawa, uadilifu baina ya raia wake. Nne na mwisho, asimamie maadili. Temeke leo wamejaa mpaka kina Anti Abu. Wewe ushakusikia mtu anaitwa Anti Abu? Mtu anaongea nye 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 nye, mwanaume mzima. Hawa hatuwataki. Tunataka viongozi wa kuwapiga vita watu kama hao. Mheshimiwa mkuu wa wilaya, wewe umekaa Tanga, ujue pwani kwa Waislamu. Unajua leo mwanaume anaondoa lile jinsia yake aliyomuumbia Mungu. Kama anaambia Mungu, umekosea kuniumba mimi kuwa Abubakar au kuniumba mimi kuwa nani? Eti mie naitwa Anti Abu. Sasa tunataka viongozi watakaosimama maadili, kwa sababu siri ya mafanikio ya taifa ni kunyooka kwa maadili. Mheshimiwa mkuu wa wilaya, nimalizie, nimkaribishe Sharifu Abdul Qadir akukaribishe. Mimi ni mwalimu na tuna vituo vinne vya elimu. Walimu wangu wao wanasemaga, ukiona shule yoyote inafaulisha vizuri, siri ya ufaulu huo ni discipline, nidhamu na maadili ya wanafunzi. Na ukiona shule kila siku inashika mkia, pahala pa kwanza walipoanza kufeli, hakuna discipline, hakuna nidhamu, hakuna maadili mema kwa wanafunzi wale. Maadili yakitengamaa, hata ufaulu unapatikana. Na taifa hili ili iweze kutengamaa, tunahitaji viongozi watakaosimamia maadili yetu, watakaopiga vita ukahaba, uantiabu, watakaopiga vita madawa ya kulevya, ambao hawatokuwa mstari wa mbele kuvunja amani ya nchi hii. Tanzania ni jahazi lenye abiria zaidi ya milioni 45 mpaka 50. Katu tusikubali jahazi letu kutobolewa na yoyote, na atakayetaka kutoboa jahazi letu tumshike mikono yake kwa nguvu zote, kwa sababu tukimwacha tutaangamia sote. Waswahili wa Temeke tupo. Tuna msemo tunasemaga, usiache mbachao kwa. Nyinyi mna njaa leo? Hebu nikumbusheni huu msemo. Usiache mbachao kwa msala upitao. Maana yangu nini kuleta huu msemo wa Kiswahili? Tusikubali kuharibu amani na maisha yetu katika taifa hili kwa sababu ya uchaguzi ambao ni mpito. Sharif Abdul Qadir, karibu ili uweze kutukaribishia mkuu wetu wa wilaya ambaye ndio mgeni rasmi. Baada ya hapo, vijana wameniambia leo kuna msosi wa maana kabisa, biriani iliyokwenda shule na mwenyewe yupo hapa tena, Ya mbuzi ameniambia nani yule Ubwete, kuna mtu anaitwa Ubwete. Leo mtamwona watu watemeke. Lakini kubwa zaidi pia kitabu ambacho nimekiandika, nimetoa kopi 2000 na tumetoa kwa hisani ya Sheikh Abdul Qadir na taasisi ya Al-Hikma Foundation bure, muweze kukisoma. Mtaona humu ndani misingi ya amani. Moja ya misingi ya amani ni haki, moja ya misingi ya amani ni uadilifu, moja ya misingi ya amani ni usawa, na mambo mengi nimeeleza humu ndani. Isomeni, ifanyeni kazi. Waislamu tuwe mstari wa mbele kusimamia amani na mema mbalimbali na kupinga na kupiga vita maovu mbalimbali, kwani dini yetu hivi ndivyo ilivyotufundisha.